Katika mji wa Chongzhou, mkoa wa Sichuan, kusini magharibi mwa China, mashamba ya mpunga sasa yamepambwa na rangi ya dhahabu wakati msimu wa mvuno ukianza. Kunyumba kwa mche ya rangi ya dhahabu ya mpunga katika upepo kunatoa harufu nzuri katika hewa. Maendeleo ya kushangaza katika teknolojia za kilimo, ikiwemo ufundi wa kilimo cha kisasa, yamechukua nafasi muhimu katika mavuno mengi na ubora wa juu wa mpunga, na hivyo kuboresha uzalishaji wa kilimo katika mkoa huo. Katika eneo kubwa la jangwa la Gobi, wilaya ya Anjihai, mjini Shawan, maskani ya pilipili nchini China, pilipili zinazokaushwa zinaweza kuonekana. Mkoa huo unafaidika na mwanga wa kutosha wa jua, mabadiliko ya hali joto kati ya mchana na usiku, na mwagiliaji kwa kutumia harufu iliyoyeyuka kutoka milima Taishan. Haya yote yanachangia katika ubora wa kipekee na sifa ya pilipili za huko na kuleta ustawi kwa jamii. Mashamba ya matunda ya kiwi katika kijiji cha Pingtan mjini Guiyang, mkoa wa Guizhou, kusini magharibi mwa China, yamefikia msimu wa mavuno hivi karibuni. Mashamba ya matunda ya ukubwa tofauti yamepambwa na matunda ya kiwi yaliyoiva na hivyo kuwafurahisha wakulima wa matunda, ikitenga asilimia 94 ya ardhi yake kwa kilimo cha kiwi. Katika mji wa Xinyu, mkoa wa Jiangxi, mashariki mwa China, msimu wa uvuvi wakati wa majira ya mpukutiko katika ziwa Feri unaendelea. Msimu huo unaoendelea kwa siku 40 kila mwaka ni utamaduni unaoweka samaki wanene kutoka ziwani hapo hadi kwenye meza za walaji. Msimu huu wa uvuvi katika ziwa Feri unategemea kufikia kilogramu 500,000 na kuingiza zaidi ya yuan milioni 6. Shamba la samaki la Genghai namba 1 lililoko mjini Yantai, mkoa wa Shandong, mashariki mwa China, linatoa picha nzuri ya mavuno ambako watalii wanaweza kufurahia shamba la kisasa la samaki linalojumuisha kilimo, chakula na vivutio mbalimbali.